Haleluya. Tumpigie Yesu makofi, acha wivu kwa Yesu. Acha wivu kwa Yesu makofi. Haleluya. Jamani, jirani yako muonee wivu. Na Yesu namuonea wivu. Ah, umezidi. Haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Nisaidie kusalimia watu watano, waambie Yesu yu hai. Waambie Yesu yu hai. Waambie Mesia yuko hai. Ah, mwambie ukawe hai kwa jina la Yesu. Mwambie pokea moto wa Roho Mtakatifu. Mwambie Yesu Kristo ni moto uteketezao. Mwambie Yesu Kristo ni moto uteketezao. Haleluya. Nikwambie kitu cha ajabu sana. Umeshaona moto unavyowaka?
You see how when the fire is lighted, it lights and it's spread.
Wewe unawaka huku unaachia sparks, ndivyo eh? Unaelewa vizuri? Kwa nataka nione sparks za shangwe kwa sababu kuna watu hapa.
So I want to see the of joy.
Haleluya. Nataka nione mtu akipiga kelele akisema huo moto wake ndani yangu katika jina la Yesu Kristo.
I want to see
Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Yes. Unajua, nataka tumfanyie fujo shetani aelewe kwamba tuko hapa. Amen. Nataka shetani aelewe ya kwamba tumeshatoka nani huko Misri. Haleluya.
I want Jesus to know that
Amen.
Nataka shetani aelewe ya kwamba huo ugonjwa aliokuwa ameweka ndani haupo tena.
I want Satan to know that the diseases that he gave is no longer there.
Haleluya. Nataka shetani aelewe ya kwamba ule umaskini aliyokuwa anakutishia wiki nzima umeukataa tayari.
I want to say
Haleluya.
the poverty that
Nataka shetani aelewe yale maumivu aliyokusumbua nayo wiki nzima umeyakataa tayari. Haleluya. Nataka shetani aelewe. Nataka shetani aelewe lile duka analo
Yes. Yeah.
we. Huyu hapo aelewe. Lile duka shetani analiogopa likitokea itakuwa ni fire. Kwa hiyo nataka shetani ajue kwamba vile vitisho umevikataa, duka lazima litokee. Haleluya. Duka lazima litokee. Haleluya. Lazima litokee. Haleluya. Kwa sababu shetani analiogopa, maana ndani yake utamtumikia Bwana, ndani yake utafanya vitu vya Bwana, ndani yake utamdhihirisha Bwana kwa
Amen.
Amen.
nguvu ya namna ya ajabu. Haleluya. Nataka tunaposhangilia shetani ajue ya kwamba yale mateso uliyokuwa unayapitia hayajakufanya umwache Yesu.
I want us to celebrate Satan to know problems that you suffered.
Haleluya. Nataka ajue hujakata tamaa. Nataka ajue hujaahirisha safari, bado unaendelea. Hello. Kuna mtu yuko hapa. Kuna mtu yuko hapa. Kuna mtu yuko hapa. Kuna mtu yuko hapa. Hebu angalia, mwangalie, angalia sura ya jirani yako. Hivi anaonekana kama yupo yupo kweli? Anavyoonekana yupo yupo kweli huyo? Sema yes.
Yes.
Sema yes.
Yes.
Sema yes.
Yes.
Piga kelele kwa shangwe na vigelegele kwa huyo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus is alive. Haleluya.
Yesu yu hai. Hallelujah.
Yesu yupo.
Yesu yu hai.
Kazi yako inakuwa hai kwa jina la Yesu.
Your job will be alive.
Maisha yako yanakuwa hai kwa jina la Yesu.
Becomes alive.
Familia yako inakuwa hai kwa jina la Yesu.
Becomes
Yale matatizo yaliyotengenezwa miaka 40 iliyopita, Bwana amerekebisha tena kwa jina la Yesu. Bwana ameyatengeneza tena kwa jina la Yesu. Mungu ameachilia uhai mpya kwenye familia hiyo, ameachilia uhai mpya kwenye maisha hayo, ameachilia uhai mpya kwa watoto hao katika jina la Yesu aliye hai. Sema uhai mpya.
Say new life.
Sema uhai mpya.
New life.
Sema uhai mpya.
New life.
Sema uhai mpya kwa jina la Yesu.
New life. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Unajua Yesu ana huruma sana. Amen.
You know, Jesus is very sympathetic.
Natamani tukajifunza neno la Mungu. Haleluya.
I desire for us to read the word of God.
Lakini ninatamani niongee na mwanangu Gilbert.
But
Amen.
I desire to speak to my son Gilbert that the problem that started with women, your challenges
Kwamba matatizo yako yalianza na wanawake. Amen. Changamoto zako za kuto Kutoeleweka kwenye kila kitu kimeanza na nini?
All your challenges started with women.
Na wanawake, na kinamalizwa na uzao mwanamke.
And they finish with the,
Haleluya! Anaitwa Yesu Kristo. Haleluya!
it's called Jesus Christ.
Anaitwa Yesu Kristo.
It's called Jesus Christ.
Haleluya! Anaitwa Yesu Kristo.
It's called Jesus Christ.
Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Mambo mengi unaohangaika nayo yameanza na wanawake.
All the problems you're going through started with women.
Haleluya! Sitaki kukueleza sana, usije ukaenda kuwapiga makofi.
I don't want to tell you for you to beat them.
Haleluya! Lakini yameanza na wanawake.
But they all began with women.
Haleluya! Haleluya! Vifungo vyote vimeanza na nini?
All the bondages started with women.
Lakini Bwana ameenda kukuweka huru tena. Haleluya!
But God has set you free.
Bwana ameachilia neema, unaenda kumshangilia Bwana.
God has released the grace, you're going to celebrate the Lord.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya tena unaenda kumtumikia Bwana.
Hallelujah.
Amen.
You're going to serve God.
Ehe, utakuwa tofauti sana muda sio mrefu.
You'll be different in the name of
Haleluya! Bwana amekufungua, amekuweka huru. Amen.
God has delivered you.
Pigie Yesu makofi, mwambie neema yako kwa jina la Yesu.
They say, may you receive your grace in the name of Jesus.
Ulize jirani yako, matatizo yako yameanza na nani?
Tell your neighbor, what did your problem begin with?
Matatizo yako yameanza na nani?
What did your problem begin with?
Haleluya! Kuna wengine yameanzia kijijini.
Others began in the village.
Haleluya!
Hallelujah.
Yameanzia mahali umezaliwa, upo hapa nimekuona.
They begin where you were born.
Amen.
And I've seen you, you're here.
Yameanzia mahali umezaliwa,
They begin where they were born.
lakini wengine yameanzia shuleni. Amen.
But others began in school.
Bwana Yesu saidie sana.
May Jesus help us.
Mungu akupe neema kwa jina la Yesu.
May God give you the grace in the name of
Wewe Bwana akupe kazi mpya kwa jina la Yesu.
And may God give you a new job in the name of Jesus.
Wewe uliopo umekuchelewesha, Mungu akupe kazi mpya kwa jina la Yesu.
May God give you a new job.
Kuanzia leo funguka akili, weza kazi mpya kwa jina la Yesu.
Start a new job in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Nataka tuseme maneno ya Bwana. Amen.
I want us to say the word of God.
Uaminifu katika neno la Mungu kwa jinsi ulivyo au ulivyoitwa.
Faithfulness in the word of God for how you are or how you are called to.
Uaminifu katika neno la Mungu kwa jinsi ulivyo
The faithfulness and into the word of God based on how you are
au ulivyoitwa.
or how you are called.
Uaminifu katika neno la Mungu kwa jinsi ulivyo au ulivyoitwa.
Faithfulness into the word of God based on how you are or the way you are called.
Riamandarabashikete. Ninapozungumza kwa habari ya uaminifu, ni neno ambalo unalifahamu, ni kitu ambacho si kigeni kwako, unakielewa.
When I talk concerning faithfulness, it is a word that you understand. It is a thing that is not a stranger to you. You understand it.
Lakini ninaposema uaminifu,
But when I talk about faithfulness,
ni ile hali ya kuwa mwaminifu au kuwa thabiti na mwenye kudumu katika ahadi, imani au wajibu.
it's the situation of being faithful or to have assurance or to stay in promises, faith, or responsibility.
Ni ile hali ya kuwa mwaminifu
It's the state of being faithful or to be assured on and to stay in promises, faith,
au kuwa thabiti na mwenye kudumu katika ahadi, imani au wajibu.
or responsibility.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Au kwa lugha nyingine, uaminifu ni kubaki kwenye ahadi
Or in other words, faithfulness is to stay into the promises
uliyoitoa au uliyoipokea.
that you have given or that you have received.
Ni kubaki kwenye ahadi uliyoitoa au uliyoipokea.
Is to stay in the promise that you have given or that you have received.
Au uaminifu kwa mtu wa kuaminika na asiyegeuka geuka,
Or faithfulness to a person that is faithful, to a person who is trusted and who does not go back on their word.
kutokuwa mtu wa kigeugeu.
Not to be a person who goes back onto their word.
Uaminifu ni kitendo cha kutokuwa na kigeugeu,
Faithfulness is the act of not going back on your word or not to procrastinate.
lakini uaminifu
But faithfulness
ni kitendo cha kudumu
is an act to stay
katika kile unachokiamini,
in the thing that you believe in,
hata katikati ya changamoto za aina gani. Amen.
even in the midst of challenges.
Ni kudumu katika kile unachokiamini
Is to stay in the thing that you believe in,
hata katika changamoto.
even in challenges.
Hata kama mambo ni magumu, hata kama hakuna tumaini, hata kama huoni njia, ni kudumu katika kile unachokiamini
Even if things are hard, even if there's no hope, even if you don't see a way, is to stay in the thing that you believe in
wakati wote,
all the time.
Au kwa lugha nyingine ni kutekeleza wajibu wako kwa uadilifu.
Or in other words, is to fulfill your responsibility with integrity.
Uwezo wa kutekeleza
Your ability to fulfill
wajibu wako kwa uadilifu,
your responsibility with integrity.
Kwa uadilifu.
With integrity.
Hello.
Hello.
Siwa inapenda watu wa hapa uwe na kalamu na daftari kila wakati, amen.
I love for the people of here to have a pen and a book.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa lugha nyingine,
In other words,
uaminifu ni imani lakini katika matendo.
faithfulness is faith, but in action.
Ni imani katika nini?
Is faith, But In action.
Katika matendo. Yakobo 2 nianze na mstari wa 4.
James 2:4.
Blalesheteliba resheremalarus. Nazungumza kwa habari ya uaminifu, lakini katika neno la Mungu.
I'm talking about faithfulness, but in the word of God.
Yakobo 2 mstari wa 4
Yakobo 2 mstari wa 4 nasemaje?
anasema, Je, hamkufanya itilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu?
Yakobo 2 na ule mstari wa 4.
James 2:4.
Lesiri ya mada. Nisomee mstari wa 14 basi.
2:14.
Lila maladush.
Yakobo 2:14.
Ndio.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Anasema ndugu zangu, dear brethren, ndivyo eh? Yawafaa nini mtu akisema anayo nini?
Imani.
Sema imani.
Imani.
Say faith.
Alafu hana nini?
Matendo.
Matendo. Yawafaa nini? Eh?
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ile imani inawezaje kumwokoa? Unajua imani inakuwa moyoni.
You know, faith,
Amen?
it's in the heart.
Na chanzo cha imani ni kusikia neno la nani?
And the foundation of faith, it's to hear the word of God.
La Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaposikiwa linatengeneza imani ndani ya mtu.
So when the word of God is heard,
Amen?
it builds faith in a person.
Kwa hiyo imani haionekani, inabaki ndani ya nini?
So that faith is not seen. It stays in the heart.
Ya moyo. Sasa ili ile imani iliyojengwa kupitia neno la Mungu ilete matokeo kwa mtu, lazima iingizwe katika nini?
So for the faith that is built through the word to give results to someone, it must be put to action.
Matendo. Sasa unapoingiza hiyo imani katika matendo, hicho ndicho tunakiita uaminifu.
If you put it into the action, that is what we call faithfulness.
Kuna mtu ananielewa?
Is there anyone understanding?
Hicho ndio tunakiita uaminifu katika neno la nani?
That is we call faithfulness in the word of God.
La Mungu. Unapoingiza imani kwenye matendo, kwa lugha nyingine, imani ina tabia ya kutotazama majira.
When you put faith into action or works, in